Pokea kwa jina la Yesu, na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Lazima uwe na picha ya familia ambayo utaijenga. Lazima uwe na picha ya kijana utakayeolewa naye. Lazima uwe na picha ya binti ambaye atakuwa mke wako. Lazima uwe na picha ya watoto ambao Bwana atawabariki katika ndoa yenu. Lazima uwe na picha ya jinsi ambavyo utaishi na mke wako ama mume wako ajaye. Maana sasa tunaishi na tunaona namna ambavyo changamoto ni nyingi katika familia, changamoto ni nyingi katika ndoa. Tunaona wanandoa wanaishi wakiwa hawana furaha baina yao, hawafurahiani. Wanandoa wanaishi pasipokuwa na amani kati yao. Wanandoa wanaishi wakiwa na mapigano kati yao. Wengine hata tumeshuhudia wazazi wakigombana. Kitakwimu, kila siku ndoa 300 zinavunjika. Au sio wale ambao wameishi tu kama mke na mume. Naposema ndoa 300 zimevunjika kitakwimu, ni kwamba ni wale ambao kabisa wamefungishwa ndoa na wana vyeti vya ndoa. Kwa hivyo kuna takwimu. Manake ni kwamba RITA, kitengo cha serikali kinachoshughulika na ndoa, kina rekodi za ndoa zilizofungishwa. Kwa hivyo mimi kama askofu niliyepewa mamlaka ya kusajili ndoa, kila baada ya muda ninatakiwa kupeleka barua na orodha nikisema nimefungisha ndoa hizi na kopi ya cheti ama vyeti nilivyotoa na virudisha serikalini. Sasa ndoa kuvunjika ni kwamba wanandoa huwa wanakwenda serikalini. Kwa hivyo cheti kinachukuliwa, wanasema ndoa hii ilifungishwa, lakini watu hao wameachana. 300 kila siku ni nyingi sana. Kwa hivyo lazima uwe na picha unapotafuta mchumba na unapojitayarisha kuingia katika ndoa. Lazima uwe na picha, unasema hapana, mimi sitaishi nikiwa sina amani na mume wangu na mke wangu. Mimi sitaishi katika mazingira ambayo ninakwaruzana, ninasemezana na mke wangu na mume wangu kila siku. Barabarani tunakwaruzana, nyumbani tunakwaruzana, mahala pa kazi tunakwaruzana. Mimi sitaishi kupigana na mke wangu na mume wangu, sio ndoa ninayohitaji. Mimi sitaishi kuwa na watoto ambao hawaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe na picha ya kile kitakachokuja. Na kama unaitafuta hiyo picha ama unaifikiria hiyo picha katika moyo wako, lazima sasa uende taratibu ni jinsi gani utafika huko. Na ndio maana leo tupo kuanza kujifunza kama tulivyoanza jana. Lazima tuwe makini na binti anayeongea na wewe, lazima tuwe makini na kijana anayeongea na wewe. Uwe makini na kuisikiza sauti ya Mungu ya kwamba huyu anaweza akawa rafiki, huyu anaweza akawa mchumba, huyu anaweza akawa mume ama mke au la. Kwa kuwa picha unayoifikiria ya kuwa na ndoa ya amani, ndoa yenye furaha na familia ambayo watoto mtaishi kwa raha, inategemea na yule ambaye utakuja kuunganishwa naye katika ndoa takatifu. Inategemea na kwamba wewe na yeye mtafanana kama ilivyonenwa, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye.
Unaweza ukaja ukaolewa na kijana ambaye kwa maana ya historia yake uko tofauti naye sana katika makuzi. Ametoka sehemu nyingine, ametoka Mtwara, wewe unatoka Dodoma. Ametoka Arusha, wewe unatoka Kigoma. Kwa hivi desturi ni tofauti, mila ni tofauti, mazingira na makuzi ni tofauti, norms ni tofauti. Yako mambo ambayo Wamasai wanayakubali na wanaona ni sawa, lakini Wagogo hawayakubali, ama Wasukuma wanasema haya hapana. Ziko desturi ambazo zinakubaliwa na Wangoni lakini hazikubaliwi na Waha. Kwa hivyo unakutana na mtu na unaanza kuishi na mtu ambaye kwa miaka 20, kwa miaka 25, naam, wengine kwa miaka 30 amekuwa anaishi kwa desturi ambazo ni tofauti kabisa na wewe. Na hata tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, bado kuna mambo ambayo ni ya kimila ama ni ya kidesturi tunayachukua. Mmeshuhudia hasa wakati kijana anakwenda kuposa, anakwenda kutoa mahali. Ninyi ni mashahidi. Unaambiwa vitu ambavyo wewe kama kijana uliokoka huwezi kuvitoa. Binti ambaye unakwenda kuunganishwa naye ameokoka, amempokea Yesu, anamwamini Yesu, lakini anazungukwa na wazazi na ukoo ambao imani hiyo hawajaishika. Kwa hivi kwenye orodha ya mahali wanakuandikia madumu mawili ya mbege, kreti 3 za bia, wanaorodhesha vitu vingine kama vya waganga wa kienyeji hivi, alafu anakuambia utoe ndio mahali, ni sehemu ya mahali. Wanakuambia toa chumvi, hii chumvi inachukuliwa na wajomba, afu sijui wataifanyia nini, itaenda kumwagwa mahala fulani. Hizo ni mila, hizo ni desturi. Bwana Yesu asifiwe. Unaoa binti ambaye yeye kwa kabila lao au mahala anakotoka, anaposalimia mtu yeyote hapigi magoti. Wakati wewe unatoka sehemu ambapo ulikuwa unazoea mabinti anapiga goti mpaka chini. Hiyo ndio heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unaolewa na nani? Unamuoa nani? Unaoana na nani? Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Lazima iwe ni chaguo la Mungu, kwa kuwa yeye ndiye anaweza akabadilisha kila kitu. Sasa akamtoa mtu kwenye mila za kidunia, za kikabila, akamleta na asione tamaduni za kwao, mila za kwao zina maana yoyote. Changamoto nyingi huwa zinatokana na jinsi mtu alivyoishi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Changamoto nyingi zinatokana na familia ambayo mtu ametoka. Kama binti amekuwa amelelewa na wazazi ambao baba akiongea na mama anaongea, baba anaongea na mama anaongea. Kwa hivi atajifunza ya kwamba ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hata akiolewa, mume wake akiongea na yeye anaongea, anaongea moja, anaongea manne. Sababu ni mazingira amekulia hivyo. Amekuwa anaona wazazi wake, mama anamjibu baba kwa maneno ambayo ni makali.
Kwa nini umechelewa kurudi mbele ya watoto? Utanikoma. Utaona kesho. Kwa hiyo binti na yeye anasikia okay, mama anamwambia hivi baba. Kwa hivyo ataishi maisha ya tit for tat, na anaweza akaona ndio ilivyo. Maisha ambayo unaona mabinti wanatafuta maisha, mama na baba kila mtu anatafuta maisha, alafu kila mtu ana cha kwake. Yaani cha mama cha mama, cha baba cha baba. Kwa hivyo tegemea kama unaoana na binti kama huyu, hiyo tabia atakuwa nayo, cha kwake cha kwake, hela yake ni hela yake. Kwa hivyo hata kama ana shilingi 50,000, mtoto akiugua akamnunulia Panadol za 2,000, anakwenda duka la dawa anaomba kabisa na risiti. Ukirudi anakuambia nilinunua hela za mtoto wako, naomba 2,000 zangu hizi, anakupa na risiti. Na ni mtoto wake, kwa sababu ndivyo alivyokuzwa na anaona ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari tusonge mbele sasa? Basi naomba tusome kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Tunaendelea na somo letu la jana. Tukianza kipengele cha kwanza ilikuwa tendo la ndoa. Na sasa kipengele cha pili ni sifa za lazima za mchumba. Sifa za lazima za mchumba. Lakini tutaanza kuangalia sifa za lazima za mchumba mke. Alafu tutakuja kuangalia sifa za lazima za mchumba mume. Ninasema sifa za lazima kwa sababu sifa ni nyingi na haukataliwi kuwa na sifa hizo. Lakini kati ya sifa nyingi unazoziweza kuziorodhesha, hizi nitakazozitaja ni lazima. Kama hizi hazipo basi huna sifa, ama sifa zilizosalia sio muhimu, sio za lazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umefika Mwanzo sura ya 24. Basi inaomba tusome wote wenye Biblia, fungua Biblia yako wakati msomaji anasoma kwa kasi. Anza mstari wa 3, soma kwa kasi nzuri mpaka mstari wa 14. Na hapa ninaomba tumtumie Rebeka. Tunamtumia Rebeka kuangalia baadhi ya sifa za lazima za mchumba mke. Karibu.
Amina. Mwanzo 24 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwaria mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwarie mwanangu Isaka mke.
Haleluya. Nikisema haleluya basi utapause kidogo. Hapa kuna sifa ya kwanza. Ibrahim anamwambia mtumishi wake ya kwamba huyu binti lazima awe mcha Mungu, kwa sababu Wakanaani ni waabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza ni nini? Mcha Mungu. Wakanaani walikuwa waabudu miungu. Na tena Ibrahim anasema ninakuapisha. Hicho kitu ni lazima, usikosee.
Usifanyeje? Usikosee. Kwa hivi usifikirie hata kuwa na rafiki wa kike Muislamu. Usifikirie. Na ikiwa unafikiria hivyo, basi aokoke. Afanyeje? Aokoke na uthibitishe wokovu wake. Usifikirie kuwa na rafiki, sio tu mchumba, kuwa na rafiki ambaye ni binti, haendi hata kanisani, mpagani. Ukaangalia sifa nyingine ukadhani baada ya hapo ukishakuwa rafiki yake, akawa mchumba, akawa mke, atakuja kubadilika. Kuna vitu lazima uvihakikishe, sio tu mchumba, rafiki. Amina. Tuendelee.
Mstari wa 5, yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwaria mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi.
Haleluya. Sifa nyingine, sio tu ni mcha Mungu, sio tu ana imani moja na wewe. Sifa ya pili ni kwamba amechaguliwa na Bwana. Amina. Amechaguliwa na Bwana. Biblia inasema Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba uzao wake, na huyu ni Isaka, utarithi nchi ya ahadi, na mke wa Isaka, mke wa watoto wa uzao wake, ni Bwana mwenyewe atachagua. Amina. Atafanyaje? Atachagua. Na Biblia inasema atawachagua kutoka wapi? Kwa hivi wako mabinti wengi kanisani, tuna imani moja, wameokoka, wana huduma, wana vipawa, tunaona wanavyotumika, lakini sio wote ni chaguo lako. Kati ya hao Bwana atachagua. Amina. Jana tuliona ya kwamba ndani ya mwanamume yuko mwanamke. Kwa hivyo Mungu atakuchagulia yule ambaye yuko ndani yako, na akikuchagulia yule ambaye yuko ndani yako hatakuwa tena mwiba. Maana utangulizi wangu nimeanza kusema mambo magumu, changamoto katika ndoa ambayo ni miiba, hatakuwa miiba. Haleluya. Mcha Mungu aliyechaguliwa na Bwana kati ya wacha Mungu. Sifa ya pili. Kwa hivyo lazima uisikie sauti ya Mungu. Usipoisikia wewe mwenyewe, ataisikia mchungaji. Asipoisikia mchungaji, ataisikia mtu mwingine, mtumishi wa Mungu. Ndio maana lazima washirikishe watu ambao masikio yao yako connected na Mungu aliye hai. Endelea.
Mstari wa 9, yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahim bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake.
Akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu,
Naye akasema,
na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa maji na binti za watu wa majini wanatoka kuteka maji. Sorry. Na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi.
haleluya, basi na iwe hivi. Sasa mpaka mstari huu tunaona kuna sifa mbili ambazo ni za kiapo. Ni za nini? Kiapo. Ndani ya kiapo kati ya Ibrahim na mtumishi wake aliyetumwa ili kumtafutia Isaka mchumba, ndani ya kiapo, mmoja mcha Mungu, mbili achaguliwe na Mungu. Mcha Mungu achaguliwe na Mungu. Kiapo kikafungwa kati ya Ibrahim na mshenga na yeye aliyetumwa. Sasa hapa mtumishi huyu anachukua hizi sifa mbili ndani ya kiapo, alafu anasema sasa nitawezaje kuzitimiza hizi? Anaongeza sifa nyingine. Haleluya. Anaongeza sifa nyingine. Amekwisha fika ili azitimize zile mbili za kwanza. Sasa na yeye katika moyo wake anaweka sifa. Maana sasa anawakaribia mabinti, yuko mahala ambapo mabinti watakuja wengi, ajichagulie. Amina. Endelea.
Basi na iwe hivi. Yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Haleluya. Rudia tena.
Basi na iwe hivi.
Na iwe hivi,
Yule msichana nitakayemwambia,
msichana nitakayemwambia
tua mtungi wako na kuomba
ninaomba maji ya kunywa.
ninywe, naye akasema, unywe nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka.
Haleluya. Sikia, mtumishi huyu anaweka vigezo viwili. Msichana ambaye atakamwambia toa mtungi wako, akafanya hivyo. Lakini sio tu atanipa maji, hawa ngamia niliofuatana nao atawapa maji. Maana yake hapa kuna ishara. Kuna nini? Kuna ishara. Kuna ishara lazima uione kwa binti ambaye ni chaguo la Mungu. Anataka kutimiza zile sifa nyingine. Tunapoendelea kusoma maandiko utaona huyu mtumishi atamwomba Rebeka maji, hatamwambia awape maji ngamia. Kwa hivi anachotaka ni kwamba aone amekubali, amempa maji, na kisha bila kuambiwa wape ngamia, yeye mwenyewe huyu binti afanyeje? Awape ngamia. Maana yake ni kwamba binti atakayekubali kuwapa maji, kumpa maji yeye maji ya kunywa, lakini asiwape ngamia, sio. Tunakwenda pamoja? Kuna ishara.
Ya kwamba anaweza akaja binti akamwomba maji, akampa maji, lakini asipowapa maji ngamia bila kuambiwa, huyo siye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna sifa nyingine iliyoongezeka kabla ya hii ya ishara, ni heshima. Kwenye mstari huu wa 14 ni heshima. Binti mwenye heshima. Maana binti mwenye heshima ana maji mikononi mwake na anaombwa maji na mtu mzima, mtu mwenye makamo, mzee, ataheshimu. Amina. Hata kuwa na neno. Kwa hivyo kuna sifa inaongezeka hapa, heshima. Heshima kwa watu. Ikiwa tunawaheshimu wale tunaowafahamu. Sikiliza vijana niwaambie, ikiwa binti anawaheshimu wazazi wake tu, ikiwa binti hawaheshimu majirani wanaomzunguka, ikiwa binti hawezi kuwaheshimu watu katika mkusanyiko kanisani kama hivi, huyo sio binti anayetoka kwa Bwana. Hapo mabinti ambao wanachagua watu wa kuheshimu, watu wa kunyenyekea, wa kuwapigia magoti, huyo sio mchumba mke, huyo sio rafiki mchumba. Kama ni rafiki yako basi tu wa kufanya biashara pamoja, kuuza ubuyu, kuuza nguo, kwa sababu ni mpendwa na mnaabudu pamoja, lakini sio rafiki mchumba wala sio rafiki mke. Heshima kwa watu hata ambao hatuwafahamu. Huyu mtu amesafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, mji mmoja kwenda mji mwingine. Haleluya.
Unawaza nini juu ya Bwana? Lakini tambua ya kwamba kila itwapo leo Mungu wetu ni mwema. Katika hali yoyote tukumbuke anatuwazia mema. Unawaza nini juu ya Bwana? Lakini tambua ya kwamba kila itwapo leo Mungu wetu ni